Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika nchi ya Misri katika jiji la Cairo. Basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Al Ahly Soka Club wakiwa nyumbani wakiwaalika Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya fainali, ambapo mchezo huu umeanza majira ya saa 3 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 3 usiku kwa saa za pale nchini Misri, ambapo tunashuhudia mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa vilabu hivi kwa sababu vimekwenda kukutana tena kwa mara nyingine katika fainali ya ligi ya mabingwa barani ya Afrika kwa msimu, ambapo ikumbukwe msimu uliomalizika 2021-22 timu hizi zilikutana katika hatua ya fainali na kwa upande mwingine wamekutana tena. Sasa siku ya leo mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, ambapo tumeweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Al Ahly dakika ya 45 kupitia kwa Pesta wakipokea krosi safi iliyopigwa na Hussein El Shahat akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la kuongoza. Lakini katika kipindi cha pili kupitia kwa Karhaba akipokea pasi safi tena iliyopigwa na Hussein El Shahat akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la pili. Na kwa upande mwingine kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Steven van der Beek akaweza kufanya mabadiliko na kumtoa Zohar El Montaraji na kuingia Saifeddine Boura, na kwa upande mwingine Sabui ikaweza kuleta matokeo kwa kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca, ambapo katika dakika ya 86 kupitia kwa Saifeddine Boura ambaye aliingia sabu katika dakika ya 82 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Wydad Casablanca bao la kufutia machozi, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu hizi tunaona kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika kwa timu ya soka ya Wydad Casablanca kuweza kupoteza kwa bao 2-1 dhidi ya Al Ahly, basi ifahamike tarehe 11 mwezi wa 6 2023 majira ya saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 2 usiku kwa saa za nchini Morocco, basi Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca watakuwa katika uwanja wa Mohamed wa tano wakicheza dhidi ya Al Ahly. Tunakukumbusha tu Wydad ndio timu ambayo iliitoa Simba hatua ya robo fainali na ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Wameweza kufungwa leo 2-1 dhidi ya Al Ahly na wanakwenda kumalizia mchezo wa pili dhidi ya Al Ahly wakiwa nyumbani. Wydad anahitaji goli moja tu akiwa nyumbani kwake ili aweze kuwa bingwa tena wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Bwana, neno la comment kuelekea katika mchezo wa marejeano. Je, klabu ya soka ya Wydad na Al Ahly, je, ni timu gani ambayo itafanikiwa kuibuka na ushindi? Nenda neno la comment ka comment. Asante, bye bye.